Gamondi kaja juzi tu, kajua namna kukipanga kikosi. Tulikuwa tunafikiria namna kama Gamondi akija ataanza upya na kikosi cha Yanga, lakini kama kaendeleza, mwendelezo umeendelea. Tulijua pia Mayele anaweza akasababisha Yanga ikashuka, lakini Yanga haina striker, ina striker Clement Mzize na Msonda na huyo si na alofunga goli leo Hafiz Konkoni, lakini namuona Mzize ndo kama ka take over nafasi ya Mayele.
Sonda Hafizi Konkoni ya Mayele.
Maana goli alofunga leo kapiga mbicho huo.
Lakini wanasema bado kumekuwa na changamoto kwa upande wa mshambuliaji kwa klabu ya Young Africa.
Nikashtuka.
Hii pengine labda itaenda kuwanyima nafasi ya kutengeneza hatua nzuri katika michuano ya kimataifa.
Hapana, naona kama wamejipanga. Unajua mchezaji yoyote anaocheza kwenye zoni ya mbele pale wa Yanga yoyote anafunga. Sababu kama mechi iliyopita kila mchezaji kafunga goli lake. Na naamini hata mechi hii kila mchezaji kafunga goli lake. Kwa hiyo hapo unajaribu kutafuta striker nani, midfielder nani, na una beki nani, yani wote ni wafungaji. Wana sehemu nzuri ya ufungaji, performance zao Mungu kawajalie.
Baba na mwana bwana, leo ulikuwa ni mtoko wa Maxi Day, mchomeko, na namuona Nzengeli mwenyewe akafungua lango kwa kuandika bao la kwanza la mapema kabisa.
Ya
Vipi moto wa Maxi, wewe mnauonaje wana Simba?
da Maxi toka siku ya wananchi, kwa sisi ambao tunajua mpira tuliona kabisa kwamba yule ni mchezaji, naamini ana kitu na wananchi wataenjoy. Na nasikia kwa taarifa nilizopata yeye ndo kafunga goli la tano la mwisho. Kwao tunampongeza, ni mchezaji mzuri.
Ndio. We, magoli mawili katika mchezo mmoja. Bwana ana hatari kama atakuja kuwakaribisha na nyinyi vingine.
Ya kwanza tumpongeze Ally Kamwe kwa kuweza kuhamasisha Maxi Day kama hivi. Kwa kweli naamini hata yeye mwenyewe akiangalia kuna kitu atakimisi Tanzania, hata ikitokea kaondoka atatukumbuka ya.
Kwa hiyo mnawaona wapi watani wenu katika michuano ya kimataifa? Maana lengo lao kubwa ni kwenda kufika pale ambapo nyinyi hamjawahi kufika. Wanasema mwaka huu nyinyi mtaishia pale pale, pengine hata msipaguse, ila wao huu moto wao ni kuigusa ile nafasi ambayo nyinyi hamkuwahi kuifikia.
Kwanza tuwapongeze kwa hatua hii waliovuka. Pili sasa wameenda sehemu ambayo ndio klabu bingwa. Huku kulikuwa na timu ambazo kidogo hazina afya. Wewe mwenyewe umeona wachezaji ukimgusa kidogo anadondoka, mchezaji hata ukimpushi anakupushi yeye anadondoka. Kwa klabu bingwa sasa ndio inaanza hatua ya pili sasa. Hii ilikuwa ni mwanzo. Kwa tunawapongeza. Kwa kweli wamejiandaa vizuri, wamevuka na ushindi wa goli 7. Kwa tuwapongeze kweli wamejitahidi.
Kwa moto huu namba moja kweli unaiona katika msimu wa ligi upande wa Simba?
Upande wa Simba namba moja naiona kwa sababu Simba tuna wachezaji wazuri, ila kuna namna kidogo wachezaji wetu bado kila mmoja anacheza kwa jitihada yake. Wachezaji wetu wote ni wakubwa, umeona. Kwa hiyo kwa ligi mtani atatusamehe, ligi atuachie tu, ligi ni ya kwetu, ila mimi naomba tushindane huko mbele ya safari, kwa sababu yeye alicheza sana shirikisho akafika mpaka fainali. Huku alipofika, labda nimwambie tu kwamba hii timu aliyocheza nayo quality yao naona kama ni sawa na KMC,
Hii ya sasa ya Djibouti kama KMC au kwa sababu wamefanana matokeo magoli matano matano.
kwa sababu mechi kama KMC kwa sababu
Ni kweli kama KMC ya sasa?
Hapana, hapana. Yuko sahihi kwa sababu mimi nisikilize, mpira unaonekana.
Ile KMC wale watoto wa Kinondoni ni sasa.
Kwa kweli wamecheza vizuri, isipokuwa hawa Asasi kuna kitu yani ni pressure, yani wana pressure kiasi kwamba hata kipa kashindwa kumudu, kaumia. Unajua sometimes aibu kama hivi, kaumia.
Wanasema alikuwa anakimbia kubeba matokeo.
Hapana, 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 kaumia tu makusudi, ile ni makusudi, makusudi.
Kweli kaumia pale?
Yeah.
Ile Pacome kasababisha
Yaani kaumia au ilikuwa makusudi?
Makusudi yale.
yale ni makusudi ya Pacome, kaona atadhalilishwa tena kwa mara nyingine. Pacome, narudia tena kusema ni mchezaji mwenye quality ya juu. Quality ya Pacome ni yuko juu zaidi. Namuona sehemu nyingine kabisa. Kutoka hapa itakuwa kama Mayele. Watamuuza kwa tabu, watampeleka tena huko mbele, watapata tabu kutafuta type ya mchezaji kama Pacome. Alafu unajua ni kwa nini nimezungumza kwamba wana quality ya KMC? Mawinga wao, mastriker, namna wanavyocheza ni vile vile. Huwezi kutofautisha kabisa. Kama uliangalia vizuri mechi ya KMC na mechi hii, huwezi kutofautisha. Kama KMC kina Tepsi Evans walikuwa wanafika mpaka mbele, wanapiga chenga, wana uwezo vizuri wa kumiliki mpira, dribbling safi, umeona, lakini uwezo wa kufunga walikuwa hawana. Ndio maana nawaona tena hawa vile vile wana uwezo wa dribbling, yani mawings wao ni wazuri sana. Midfielder wao wazuri, umeona, lakini hawana finishing good. Umeona? Finishing yao inaweza kuwa quality zaidi. Ndio maana nikafanisha kidogo na KMC. Pia wanacheza under pressure. Walishajua kabisa Yanga mechi iliyopita akacheza KMC kawafunga 5, kwa hiyo kuna ile pressure kidogo imewapanda zaidi. Ndio maana nawaona kabisa kwamba wameshuka kiuwezo wao wa kimpira, umeona? Ndio maana wameruhusu magoli 5 tena leo kwenye lango lao.
Kwa hiyo wamempa nafasi nyingine Yanga, lakini Yanga walijua kabisa huku ni klabu bingwa, sio shirikisho. Hapa wamepita, wanakutana na Al Merrikh.
Al Merrikh ya Sudan.
Al Merrikh. Kwa hiyo ya Sudan, Al Merrikh ya Sudan.
Elmeleki ya Sudani.
Kwa hiyo huko wanapoenda tena sio sehemu ya mchezo mchezo. Kwa hiyo kama wako serious na klabu bingwa, wakaze hiyo sehemu ambao wanafika sasa hivi. Al Merrikh wale ni wazuri. Kule ni Sudan, sio sehemu ya kuchezea.
Sasa neno moja la kumalizia, umewashuhudia watani na hisi mechi ya KMC mwenyewe umeielezea ulikuwepo, na mechi hii ya sasa Djibouti mwenyewe umekuwepo, tano zimesambaa. Ukiwaangalia leo mara kesho tumeamka wakasema Yanga na Simba wanakutana tena, nani anawinda? Nani anawindwa?
Kwanza kabisa uwaga dabi haina mwenyewe, hilo la kwanza. Alafu cha pili kabisa, kwa namna wanavyocheza Yanga na namna wanavyocheza sisi Simba, naamini dabi itakuwa ngumu zaidi. Hapo ni ngumu sana kusema kwamba bingwa atakuwa nani. Japo sisi tunaweza tukasema sisi tunaweza tukashinda. Umeona, kwa sababu ni timu yangu, navuta upande wangu kwamba sisi tutashinda. Lakini tukizungumzia kimpira, dabi hiyo itakuwa ngumu. Yaani hata tukikutana msimu huu, dabi ya msimu huu itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana.
Max.
Kama sitamfunga yeye tano, anaweza akanifunga mimi 1, 2, 3 na kuendelea.
Kama hujamfunga wewe ngapi?
Kama sijamfunga yeye tano.
Mzaramu njoo, Mzaramu njoo.
Kama sijamfunga yeye tano.
Mzaramu njoo.
Kiwale wanasema kwamba kwa namna ambavyo Pacome anacheza.
Unaota mchana wewe.
Amesema hivi
Anasemaje?
kwa Yanga hii alioiona humu ndani, lakini hata kama amke kesho ambiwe wakutane na wao, yani nyinyi mkutane na wao, kama hajawafunga nyinyi tano, basi nyinyi mtaja
Anajizima data huyo. Kwani Tanga kuona? Tanga kuona. Sikiingia dirishani katoka ukumbini huyo.
Alikuwepo.
Alikuwa wewe ulikuwepo Tanga? Si uliingia dirishani ukatoka ukumbini?
Ngoja tuzungumze mpira, tunazungumza mpira.
Anasema nazungumza mpira vile vile.
Tanga ipi?
Tanga vipi? Si kwenye
Tanga ipi?
Anasema kwenye ngao.
ngao jamii?
Ngao jamii nani kachukua ubingwa?
Nani? Kuchukua bingwa ni kitu gani?
Yeye ndo alichukua ubingwa, anasema kwamba yeye ndo
Mbavu zangu, mbavu zangu. Zile si mbavu zangu, mbavu zangu tu. Mpira ucheze. Kwa dunia ikuona Kenya, Tanzania, Malawi wote wameangalia ile game.
Nashukuru bana.
Sijui umenielewa?
Nashukuru.
Penalti za kubebwa.
Wewe unakuwaje bwana? Wewe cheza mpira. Wewe unafikiri sasa hii timu ilivyoandaliwa hii sio timu ya ndani hapa. Sawa bwana, hii timu ya klabu bingwa.
Mzaramu, tutazamane huku.
Kwanza waelewe hivyo. Tunaangalia sawa bwana. Hii timu iliyoandaliwa hapa ya klabu bingwa hii. Hii sio timu ya mchezo mchezo. Sina ujenzi huko, sina nani. Tutaka Kitayosi hapa, tutapata goli 10 hapa.
Uswalete nani?
Tutaka Kitayosi hapa, sije Kitiruvu.
Kitayose.
Tutafunga hata goli 10 hapa. Zangu mbavu zangu, zile si mbavu zangu, mbavu zangu tu. Mpira ucheze. Kwa dunia ikuona Kenya, Tanzania, Malawi wote wameangalia ile game.
Nashukuru bana.
Sijui umenielewa?
Nashukuru.
Penalti za kubebwa.
Wewe unakuwaje bwana? Wewe cheza mpira. Wewe unafikiri sasa hii timu ilivyoandaliwa hii sio timu ya ndani hapa. Sawa bwana, hii timu ya klabu bingwa.
Mzaramu, tutazamane huku.
Kwanza waelewe hivyo. Tunaangalia sawa bwana. Hii timu iliyoandaliwa hapa ya klabu bingwa hii. Hii sio timu ya mchezo mchezo. Sina ujenzi huko, sina nani. Tutaka Kitayosi hapa, tutapata goli 10 hapa.
Uswalete nani?
Tutaka Kitayosi hapa, sije Kitiruvu.
Kitayose.
Tutafunga hata goli 10 hapa.